Wewe ni mtu wa maana, wewe ni chombo cha maana, na hakika najua Mungu anazidi kutenda mema mchana huu wa siku ya leo.
Amen. True. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Our theme today is the carrier of Christ. Nilipokuwa najiandaa ama nilipokuwa natafuta, je, nitanena aje? Which word, which sermon shall I go and give these people of God? Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Na nilikuwa nimejiandaa na neno zingine moto moto, but on Wednesday nilipokuwa katika maombi.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And thank the Lord so much for praise and worship for every Wednesday.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So every Wednesday, praise and worship, it is our day of prayer.
Amen.
So kindly tusisahau hiyo na tuzidi kuwa nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
So nilipokuwa katika hiyo hali ya maombi, and I had this word coming in me. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
The carrier of Christ.
Amen. Chombo cha kubeba Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
The carrier simply means a vessel. Bwana asifiwe sana.
Amen.
A vessel, it's just only a vessel, but is a believer.
Amen. Sio chombo tu bali ni mwokovu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua kitambo, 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 if you read in the Old Testament, kulikuwa na sanduku la agano ambapo lilikuwa linakaa mahali kwa temple.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
So kitambo ilikuwa inaaminika kwamba Mungu anakaa katika haya madhehebu temple.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
So kitambo ilikuwa a temple ingejengwa naye Mungu, hiyo sanduku la agano ndio ilikuwa linabeba uwepo wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So sanduku la agano ndilo lilikuwa linabeba Mungu mwenyewe na alikuwa anatoshea katika hekalu.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
But we came now katika hizi enzi, wakati Mungu alipoona kwamba haya madhabahu imejengwa na mkono ya watu, sitoshei mahali pale.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Yesu akaja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Yesu akaja, na hapo hapo, praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu alipokuja hapa ulimwenguni na akatufia, Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Mungu akaona sasa mimi sitoshei katika vyumba vya watu, lakini nitaingia katika mioyo ya binadamu nikakae pale ndani.
Hallelujah. Amen. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So wewe kuwa hapa na kuwa muumini, you are a vessel that is ready to carry Christ.
Oh Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni chombo thabiti cha kumbeba Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Being a vessel of Christ means accepting Jesus Christ.
Kuwa chombo cha Yesu ina maana ya kwamba kumkubali Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Katika maisha yako.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unapokubali Yesu katika maisha yako, hiyo inamaanisha kuwa mimi ni chombo, niko na hiyo uhakika nitambeba Yesu.
Hallelujah. Amen. Oh yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
As I was thinking about the carrier of Christ, there's this thing that came in my mind kwamba mimi nambeba Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kama vile mwanamke anabeba mtoto.
Uh-huh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama jinsi mwanamke anavyobeba mtoto pale tumboni, hiyo ndiyo jinsi pia mimi nambeba Kristo ndani yangu.
Amen. Oh Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So I was doing this, hii neno ilikuwa inakuja in a very mighty way. I was doing this comparison.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So me, I carry Christ in me. That means I cannot be separated na Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Nimembeba Yesu.
Hallelujah.
Amen.
So kama nambeba Yesu, ili tukaweza kuwa separated, one of us must die.
Yes. Uh-huh. Oh my God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kama nataka kuishi, Lazima niishi na Yesu ndani yangu.
Yes. Hallelujah.
Kama nimekubali, kama nataka kukaa bila Yesu, niseme hapana, wachana niachane na Yesu. Wachana niachane na mambo ya ufalme, niende kwa mambo ya ulimwengu.
Yes.
Same case surprise tu mwanamke anapombeba mtoto tumboni mwake. Bwana asifiwe sana.
Yes.
So ndani yake amebeba uhai.
Amen.
So na jinsi amebeba uhai, yeye haezi kuwa separated until the right time.
True. Amina.
Hallelujah.
Amen.
Same case, I myself cannot be separated to Christ until the right time comes for me to be with Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
But as long as I live on this world, I know I am united to Christ.
Amen. Lakini kama tu ningali hapa duniani, mimi ningali nimeunganishwa na Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
So nilipokuwa natafakari haya maneno, ilikuwa inanikujia kwa uzito sana.
Hallelujah. Amen.
About being a carrier of Christ, being a vessel which is ready to carry Christ.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
First of all, tumeona kwamba you must accept Christ in you.
Hallelujah.
Lazima umpokee Yesu ili ukambebe.
Amen. True.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Is for example, nikuje nikupee hii Biblia, shika.
Aha.
Lazima upokee ili ukaweze kuibeba.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I cannot force you to carry Christ in you.
Siwezi kukusukuma umbebe Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inatoka katika moyo wako ukakiri kwamba yes, now.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nataka tujiulize, Yesu, carrier of Christ, being a carrier of Christ.
Amen.
Je, Yesu anaishi wapi? Anaishi wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Anaishi wapi? If you read the history from the Old Testament to the New Testament, you're going to see that Christ, or in the beginning there were temples. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And there were arks of covenant which represented the presence of God. Bwana asifiwe.
Amen.
So kuanzia kitambo Mungu alikuwa anakaa katika hekalu.
Ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
So kuanzia kitambo Mungu alikuwa anakaa katika hekalu.
Hekalu. Amen.
Yeah. Bwana asifiwe sana.
Amina.
So wakati hekalu zilibomolewa zote, Mungu alisema sijengewi tena hekalu kwa mikono ya mwanadamu.
Naam. Oh yes.
So sitakaa tena katika vyumba, so itabidi nikae ndani ya mwanadamu mwenyewe.
Amen. Oh Jesus. Hallelujah.
So first, your body is the temple of God.
Yes. Hallelujah. Amen.
The book of 1 Corinthians 6:19 and 20.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Being a carrier of Christ, you must be a temple. Being a carrier of Christ.
Ili umbebe Yesu lazima ukuwe wewe mwenyewe ni hekalu.
Bwana asifiwe.
Amen.
You must be a temple.
Lazima uwe hekalu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
1 Corinthians 6:19.
Wakorintho 6 mstari wa 19.
And I read, all do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and you are now your own? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So verse 19, they say, all don't you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, who you have from God, and who you are not your own? Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So here Biblia inasema kwamba so mili yetu ni hekalu.
Hapa ni hekalu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
So point number 1, tunathibitisha kuwa Yesu anakaa ndani yetu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Hey, just turn to your neighbor. Mwangalie, mwangalie venye yako. Mwangalie. Bwana asifiwe.
Yes.
Mwangalie jirani yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unapomuona hivyo, Yesu ako ndani yake.
Yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Yesu ako
ndani yake. Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unaposoma, tunapoendelea na kusoma na kujua jinsi Yesu alivyo, anapokuwa formed inside.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi tumesema ya kwanza, you must believe, si ndio?
Lazima uamini.
Lazima umpokee Yesu ili ukambebe.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwezi beba kile hujapokea.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hauwezi beba kile haujakipokea.
Amen.
So kama unataka kuwa chombo thabiti cha kumbeba Yesu, lazima umpokee katika maisha yako.
Yeah. Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
And you become a vessel to carry Christ.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
So, and I hope I'm talking to a believer now.
Amini ya kwamba naongea na wokovu.
Waumini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Natarajia kwamba sasa naongea na waumini ambao tayari wamempokea Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Kabisa. Amen.
Kama bado hujampokea Yesu, ujue ya kwamba bado hujakuwa chombo thabiti cha kumbeba Yesu.
Yes. Hey. Oh, Jesus.
So lazima umpokee Yesu.
Hallelujah.
No shortcut.
Kuna cha mkato.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua wengine wanataka wapelekana na Yesu hapa kwa hapa.
Ehe.
Ati huyu ni Yesu na mimi ndiye huyu.
Yes. Aha.
Bwana asifiwe sana. Ati nataka tupelekane na yeye hapa. Him being beside us. No, the Bible says he is
Amen. In you.
Bwana asifiwe.
Amen.
He is in you.
Amen. Yuko ndani yako
So Yesu hawezi kuwa kando yako.
kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu hawezi kuwa kando yako, lazima awe ndani yako.
Amen. Yes.
And you become a vessel of carrying Christ.
Oh, hallelujah.
Hicho chombo lazima kimbebe Yesu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lazima.
You must.
You must give your life to Christ.
Oh, hallelujah.
Lazima.
Yes.
Lazima umbebe Yesu.
Yes.
This is a very bold topic, ni topic kubwa sana.
Amen.
And nilipokuwa hata sometime nikiwaza nikilala nasikia hii neno ni kubwa sana. Sijui kama itaisha leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
The carry of Christ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
In the book there is what we call the formation. Unajua God, Mungu mwenyewe anasikia uchungu kwa ajili yako akiona bado wewe haujajipeana kwa Yesu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na inafika mahali mpaka anasema, hey, ninao uchungu mwingi sana.
Amen.
In the book of Galatians 4:19 and 20.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha. Hey. Galatians 4:19 and 20.
Galatia 4
Hapa Paulo alikuwa anaongea kwa Galatia akiwa na uchungu sana.
mstari wa 20. Amen.
Hey, yasema hivi, my little children, for whom I labor in birth again until Christ is formed in you. Give me in NLT. NLT version.
Amen.
NLT version. Good. Oh, my dear children, I feel as if I'm going through labor pain for your gain, and they will continue until Christ is fully developed into your lives. Verse number 20. I wish I were with you right now, so I could change my tone.
Amen.
But at this distance, I don't know how else to help you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huu ni Paulo anaandikia Wagalatia. In verse 19 anasema, hey, nasikia nikiwa na uchungu mwingi sana ndani yangu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasikia nikiwa na uchungu mwingi sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na huu uchungu hauishi until Christ is fully formed. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Until, hey, oh my dear children, I feel as if I am going through labor pains for your gain.
Yes. Amen. Yes.
And they will continue until Christ is fully developed into your lives.
Vitoto.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Paulo anasema, hey, niko na uchungu mwingi sana kwa kuona nyinyi bado Hamjampokea Yesu.
Amen. Ni kweli.
Na huu uchungu hauishi, mtazidi kuwa nao mpaka ule wakati Yesu atadhihirika ako kabisa ndani yenu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, jiulize, je, mimi ni chombo thabiti?
Aha. Amen.
Is Christ fully formed in my life?
Yes. Yesu ameumbika ndani yangu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
So wakati Yesu ameumbika ndani yako kabisa, now you become a carrier of Christ.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
So hapa ni kama Paulo alikuwa anasema, mimi niko na uchungu mwingi sana, na huu uchungu hauishi mpaka wakati mtakapombeba Yesu maishani mwenu.
Hallelujah. Yes. Amen.
That means you won't be separated from Christ. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Ako ndani yako na wewe uko ndani yake.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Hautaweza. Amen.
So mnaendana. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
So huu ni Mkristo. So now a carrier of Christ. Sasa mahali tumefika, naongelesha Mkristo sasa.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naongelesha Mkristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naongelesha Mkristo. So natumai sisi wote tuko hapa, sisi ni Wakristo, si ndio?
Christian. We are Christians. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hasifiwe Yesu.
So natumai we are all here a carrier of Christ.
Amen. Sisi wote ni wenye kubeba Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
So Paulo anaongea akiwa na uchungu sana. Anasema mimi ninapitia uchungu mwingi sana na huu nasikia ni kama uchungu wa kujifungua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ambao hautaisha mpaka ule wakati Yesu ataumbika tena ndani yenu.
Daniel. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
So kuna kule kuumbika kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Je, Yesu ameumbika ndani mwako? Haleluya.
Amen. Swali.
Haleluya.
Amen.
Kuumbika. Kuumbika.
Being formed.
Haleluya.
Amen.
Thank the Lord so much.
Shukuru Bwana sana.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nafikiria kuhusu kuumbika, mimi kumbeba Yesu, nilikuwa nafikiria kuhusu mama aliyembeba mtoto tumboni mwake.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So huo mtoto ashaumbika ndani mwake, si ndio?
Yako. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na nataka utusaidie hapa na mama kidogo kuhusu mtoto anavyoumbika, si ndio?
Amen.
Nataka tukue na open discussion. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So mtoto anapoumbika ndani mwa mama, so ni jukumu la mama kumlinda mtoto, si ndio?
Yes. Naam.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
So hivyo ndivyo Yesu anapoumbika ndani yako, ni jukumu lako kuenda na njia zitakazomlinda Yesu akae ndani wako.
Yes.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
First, mtoto anapoumbika tumboni mwa mama, mama anakuwa mwangalifu.
Yes. Ehe. Sana.
Hallelujah.
Amen.
Mtoto anapoumbika tumboni mwa mama, huyo mama anakuwa mwangalifu zaidi.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Huwezi muona akirukaruka ovyo ovyo kwa barabara.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kuna kiumbe kimeumbika ndani mwake na inambidi akuwe na discipline ya hali ya juu,
Oh yes. Hallelujah. Oh yes.
la sivyo atampoteza huo mtoto.
Kabisa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mtoto anapoumbika tumboni mwa mama, la pili,
Uh-huh. Eh.
kuna mambo mengine mtoto huwa anakataa.
Eh.
Hallelujah.
Amen.
Unasikia hii, huyu mtoto hataki chipo.
Eh.
Sijui kama ni ukweli ama ni uongo.
Uh-huh.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So mtoto anapoumbika tumboni mwa mama, kuna mambo mengine automatically anakataa.
Yes. Amina.
Sitaki hii, sitaki hii, sitaki hii, sitaki hii.
Yes. Don't want this. Don't want this. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Tambua. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo Yesu anapoumbika ndani yako.
Oh, yes.
Hey, Yesu anapoumbika ndani yako, yeye mwenyewe kuna mambo pia anakataa.
Amen. Hallelujah. Amen.
Hataki mwokozi anayetangamana na watu, hataki mwokovu anayeenda hivi.
Oh, yes. Hallelujah. Yes.
Hey, you must have discipline ya hali ya juu.
Amen. Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
The carrier of Christ.
Aliyembeba Yesu.
Yesu ukimbeba. Haleluya.
Amen.
Hey. Bwana asifiwe.
Amen.
So, la tatu, mama anapombeba mtoto tumboni mwake.
Yes. Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima aende clinic.
Hey.
Si ndio?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Mama anapombeba mtoto lazima aende clinic.
Uh-huh. Yes.
Aende ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
mpaka ya mwisho, check up.
Hey. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndivyo Mkristo akimbeba Yesu.
Amen.
Haleluya.
Oh, yes.
Lazima aende kwa makutano ya waumini.
Amen.
Hey!
Hallelujah. Amen. Niguoma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na aende katika madhehebu ili akuje hapa afanywe check up, akipewa neno, akuje hapa akipewa check up.
Yes. Hey. Amen. Oh, yes.
Hey!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ya tatu,
Yes.
itafika wakati mama kama amembeba mtoto anaenda daktari anamuuliza, je, huyo mtoto anacheza?
Uh-huh. Uh-huh. Eh.
Bwana asifiwe.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Lazima daktari athibitishe yes, ako.
Yes. Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na kama hachezi, lazima acheze by force.
Yes. Hallelujah.
Daktari ataenda afinye afinye mpaka asikie
Zungushe. Oh yes, ameruka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka make sure amecheza.
Eh.
Same case to a Christian.
Yes.
Unapombeba Yesu, lazima Yesu ndani yako athibitika ako uhai.
Uh-huh. Amen. Amen. Ah, niguoma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima Yesu akuwe hai, akuwe ndani yako, ako hai.
Yes. Yes. Amen.
He is active in your life.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
When you carry Christ in you, umebeba uhai ndani yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Once a believer carries Christ, he must be watchful.
Muumini anapombeba Yesu lazima akuwe mwangalifu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
He must be watchful.
Lazima akuwe mwangalifu.
Hallelujah.
Amen.
Just as a mother carries a child
Kama vile mama umbeba mtoto,
and be watchful.
lazima awe mwangalifu.
Hallelujah.
Amen.
In the book of Ephesians 5, in the book of Ephesians 5.
Waefeso ni 5.
Hallelujah.
Amen.
Ephesians 5:15 to 17.
Waefeso ni 5 mstari wake ni wa 15 hadi 17.
You must be watchful. Lazima ukuwe mwangalifu.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Yes. Now I'm talking to a believer now. So natumai tumepatana. I'm talking to a believer.
Natumai nazungumzia waumini.
Ephesians 5:15. So be careful how you live. Don't live like fools, but like those who are wise. Verse number 16. Make the most of every opportunity in the evil days. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
So hapa verse, hallelujah.
Amen.
Verse number 15.
15. Amen.
Inasemaje?
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
20.
16. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamu hizi ni za uovu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Verse number 17.
Inasema kwamba kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Hallelujah.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaongea kuhusu muumini sasa hapa. Bible says be much watchful.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Be much watchful.
Uwe mwangalifu mno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Be much watchful.
Uwe mwangalifu mno.
Usikae kama pumbavu.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikae kama pumbavu mwenye hajui amembeba Yesu.
True.
Hallelujah.
Amina.
So lazima ujielewe.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Lazima ujielewe.
Amen.
Yes. Nimembeba Yesu.
Na.
Lazima nikae kama mtu mwenye hekima.
Yes.
Must be watchful.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Just like a mother carries a child.
Kama vile mama umbeba mtoto.
Na nakuwa mwangalifu.
Amen. Be watchful.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Watchful.
Mwangalifu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lazima ukuwe mwangalifu.
Ni kweli.
Hey, hakuna shortcut.
Yes.
Kama wataka kabisa kumbeba Yesu, lazima ukuwe mwangalifu.
Ehe. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima ukuwe mwangalifu.
Mwangalifu.
Hey, mama anapombeba mtoto.
Yes. Ehe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwezi mpata anaruka high jump na triple jump.
Amen.
Ni mwangalifu.
Lazima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata itafika wakati mwingine kama kuna kamlima anatafuta kamkogojo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si ati amezeeka, lakini ni uangalifu.
Hapana. Naam.
Hallelujah.
Amen.
Hey. Praise the name of the Lord. Si ati amezeeka, bali yeye ni mwangalifu.
Hapana. Amen.
Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Itafika wakati mwingine anaambiwa na daktari na usiiname.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Si ati ni venye hangeweza kuinama, lakini lazima akuwe mwangalifu.
Uh-uh. Watchful.
Maana aliyembeba ndani yake
Amen. You are.
ni uhai.
Awesome.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana aliye ndani yake ni uhai.
Amen. Hallelujah.
Na uhai yataka zaidi akuwe mwangalifu.
Yes. Amen.
Vivyo hivyo wa Kristo, tunapombeba Yesu ndani yetu, lazima tuwe waangalifu.
Hallelujah. Oh, yes.
Sio kujikusanya mahali popote, sio kuenda kwa karama zozote.
Yes. Amen.
Lazima kuwe mwangalifu.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Lazima kuwe mwangalifu.
Must be watchful.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Lazima ukuwe mwangalifu.
Mwangalifu.
Be watchful.
Kuwa mwangalifu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna jambo lingine la maana sana. When a woman carries a child. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye hupokea heshima.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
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 Amen.
Yeye hupata heshima.
True.
Anapoingia katika gari, hata kama gari limejaa, automatically lazima atapata kiti.
Okay. Ehe. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hapewi kiti juu ya yeye mwenyewe, lakini anapewa kiti maana ndani yake amebeba uhai mwingine.
Hapana. Kwa yule- Oh yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati pia Mkristo umembeba Yesu, unapata heshima.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
So mahali popote unapoenda, unaheshimika.
Yes.
Sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Yesu aliye ndani yako.
Hey. Amen.
Respect.
True.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Respect. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Heshima.
Heshima.
Amina.
Lazima upokee heshima. Hiyo ni automatic.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukuwe chombo thabiti cha kumbeba Yesu.
Yes. Amen.
Ukuwe chombo thabiti cha kumbeba Yesu.
Amen. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So Yesu unapombeba ndani yako hauna shaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You cannot be separated.
Hauwezi ukatenganishwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwezi.
No way.
Huwezi.
No way.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah.
Yes.
Watchfulness. Kuwa mwangalifu.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Mama anapombeba mtoto anakuwa mwangalifu, si ndio?
Yes.
Si ndio?
Kabisa.
One single mistake.
Aha.
One single mistake.
Kosa kidogo tu.
Utasikia a miscarriage.
Oh my goodness.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
One single mistake. Makosa kidogo ikifanyika, mama akikosa kujielewa, yes, akikosa kuelewa hali yake, utapata amepoteza huo mtoto.
Amen. Yes. Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, pia sisi wa Kristo tusipojielewa, Yesu ndani yetu tutampoteza.
Amen. Amen. Yes.
Yesu ni mtakatifu, ataka tuwe watakatifu.
Kabisa. True.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Katika mwenendo yako jiulize, Bwana asifiwe.
Amen.
Jo, katika mwenendo yangu naenda kama mtu ambaye amembeba Yesu?
Yes. In my ways, am I?
Hallelujah.
In my ways, am I walking like someone who carries Jesus?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hear this now.
Listen. Sikiza haya.
Wakati mama amembeba mtoto, huwaga anatabiria huo mtoto, si ndio?
Aha. Amen.
Anajua, yes, hata kama nimepata huyu, najua huyu nimempata, ataenda mbali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ataenda mbali kwenye mimi sitafika.
Amen.
Najua huyu mtoto atafika.
Atafika. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. In the book of John 1:1. The book of John 1:1.
Kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza.
Now we come to the description of Christ now. Sasa Yesu mwenyewe,
Kuja kumtangua Yesu.
yeye ni wa aina gani? Bwana asifiwe.
Yesu ni nani?
Haleluya.
Amen.
Naelekea kumaliza, naelekea kumaliza. Sitaki kumweka sana. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Jiulize Yesu mwenyewe ni wa aina gani?
Amina.
Hallelujah.
Amen.
So in the beginning, before all time, was the Word.
Hapo mwanzo. Amen. Kulikuweko neno.
So in bracket it's Christ.
Amen.
So and the Word was with God, and the Word was God himself.
Na neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Verse number 2.
Mstari wa pili.
Ha, ha, ha. He was continually existing in the beginning, cointerally with God.
Huyo Amen. Amen. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Verse number 3. All things were made and come into existence through him. And without him, not even one thing was made that has come into being.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So all things were made and came into existence through him. And without him, not even one thing was made that has come into being.
Vyote. Amen. Yes. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Na kupitia yeye, hallelujah, kupitia yeye mambo yote yaliumbika tena, na mambo yote yalifanyika, na hakuna jambo hata moja.
Yes. Amina. Amen. Amen. Yote. Amen.
Lililofanyika pasipo yeye.
Pasipo yeye. Amina.
So I'm talking about Christ now.
Zungumzia kuhusu Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Wakati umembeba Yesu ndani yako.
Amen.
Hey.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati umembeba Yesu ndani yako, mambo yanaanza kuumbika upya.
Amina. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Wakati umembeba Yesu ndani yako, haijalishi circumstance, haijalishi situation, mambo inaumbika upya.
Yes. Amen. Haijalishi hali.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana ni kupitia kwake yeye Yesu mambo iliweza kuumbika tena.
Amen. Oh yes.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Haijalishi situation, haijalishi.
Amen. Amina.
Haijalishi. Since I'm a vessel of Christ.
True.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mambo inafanyika upya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Since I carry Christ, mambo inafanyika upya.
Kwamba Amen. Kwamba nimembeba Yesu. Things are made new.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
La tatu, jambo hilo lingine linafanyika kwamba wakati unambeba Yesu kuna mwanga, the light himself.
Amen. Oh yes.
God himself is the light. The book of First John. The book of First John 1 verse number 7. The book of waraka wa kwanza wa Yohana
Yohana 1 mstari wa 7. Oh. Waraka wa Yohana wa kwanza
1 mstari wa 7.
mlango wa kwanza mstari wake ni 7.
So now this is a believer mwenye amebeba Yesu tayari. So he has carried Christ. Huyu ndiye ninayeongelesha.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Kwamba tumeona kwanza ukimbeba Yesu mambo inaubika, maana hakuna jambo lililofanyika hata moja pasipo yeye, si ndio? So Yesu anapokuja ndani yako mambo yanaanza kuumbika upya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Mambo inaanza kuumbika, inaanza kuumbika tena.
Ni kweli.
Hallelujah.
Amen.
Mambo inaanza kuumbika.
Kabisa.
Once you carry Christ in you.
Bora umebeba Yesu Kristo ndani yako.
The book wa Yohana.
Waraka ni wa kwanza. Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wake ni wa 7, yasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake Yusuf yatusafisha dhambi yote.
Amen. Hallelujah.
Amina.
Give us the NLT kindly. Bible says, but if we are living in the light as God is in the light, then we have fellowship with each other.
Yes. Amen. Ushirika.
And the blood of Jesus, his son, cleanses us from all sin.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Asifiwe Yesu.
Hallelujah.
Amina.
Biblia yasema kuwa, but if we are living in the light as God is in the light, then hey, we have fellowship with each other.
Amen.
And the blood of Jesus, his son, cleanses us from all.
Yes. Amen.
So tunapokuwa na uhusiano na Yesu mwenyewe, Bwana asifiwe sana.
Ni kweli. Amen.
So having a fellowship with God ni kuwa na uhusiano.
Kuwa na ushirika na Mungu.
Yes. Tumeingia katika haya makubaliano.
Yes.
Bwana asifiwe. Ya kwamba sisi tushakubaliana na Yesu ya kwamba tutaenda na yeye.
Amen. Ehe. Yes. Aha.
Biblia inasema kuwa yeye, since yeye huenda katika mwangaza, pia lazima sisi tuende katika mwangaza.
Aha. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So unapombeba Yesu ndani yako, lazima akuangazie.
Oh yes. Amen.
Yesu anapokuangazia anatoa giza la kila aina.
Hallelujah. Ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima ukubali Yesu akuangazie.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapombeba Yesu
Kale Jesus.
hakuna shortcut.
Kuna la mkato pale.
Ukubali kuangaziwa na yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ukubali Yesu mwenyewe akakuangazie.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukubali Yesu mwenyewe akakuangazie.
Ni kweli.
Maana pasipo yeye hakuna kitu kilichoumbika, bali kupitia kwake yeye mwenyewe ambaye ni mwanga.
Ni kweli. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Mambo yote yaliumbika. Bwana asifiwe.
Amen.
So unapokubali kumbeba Yesu, haina shortcut.
Ehe. Amen.
Mambo inaumbika tena katika maisha yako,
Jesus name.
si kwa ajili yako wewe binafsi, bali ni kwa ajili ya yeye aliye ndani yako.
Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Carrier of Christ.
Mwangaza.
Amen.
Haleluya.
Oh yes.
Uko ndani yako unakuangazia. Bwana asifiwe.
Amina.
Sijui kama ushawahi pita kwa hali nyingine ngumu sana. Unapita kwa hali ngumu, lakini ukijisumbua, unapojisumbua sana na kutatizika sana moyoni mwako, je, nitafanyaje nitoke katika hii hali?
Aha.
Unapata mambo imeflow once.
Kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unapomtumaini Yesu katika maisha yako, Yesu anakuangazia.
Yes. Amen. Hallelujah.
Haijalishi giza imetoka wapi, haijalishi, haijalishi circumstance, no matter the situation, once I carry Christ in me, when anapokuja ndani yangu anaangaza.
True. True. Amen. Amen. Kama nimembeba Yesu, when he comes in me. Oh yes, eliminate.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu alipokuwa anafunza kuhusu taa,
Aha.
he was talking about the lamp and the bowl, that parable.
Ni kweli. Ni kweli.
Alisema hauwezi ukawasha taa alafu ukaifunika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hauwezi uwasha taa alafu ukaweze kuifunika.
Kweli.
Lazima taa hii iwekwe mahali juu ili mwanga wako ukaweze kuonekana.
Yes. Amina. Kweli.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo Wakristo tafaa kuwa.
Ni kweli.
Usikuwe Mkristo ambaye anataka kukaa mafichoni.
Ambaye.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mkristo anataka kukaa mafichoni.
Aha.
Mafichoni. Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna.
Huwezi kubali kubeba Yesu.
Yes.
Sisi Yesu ni mwangaza.
Aha.
Hauwezi kwenda mafichoni.
Yes.
Utaonekana.
Amina.
Watakuwa naona na huyu anatucheza.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana. Anasema yeye yes, tunaona kama mwangaza kidogo, kamejikusanyisha na giza mingi sana.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwangaza.
The light.
Unapombeba Yesu lazima ukubali akakuangazie.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Unapombeba Yesu lazima ukubali akakuangazie.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Ujipeane kwa Mungu kabisa without boundaries.
Yes.
Now God, I give myself unto you.
Hallelujah. Mimi najipeana kwako Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na hapo ndipo utaona ishara kubwa na ukuu wake.
Oh yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nguvu zake. Bwana asifiwe. Na uwepo wake.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amina.
So hapa tunaona kwamba Yesu kama ndiye mwangaza na Yesu kama yeye ndiye nuru. So lazima tukaenende katika njia za mwanga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
So that is what do hii relationship inakuja sana. God, formation of God and carrying Christ and the formation of a baby inside our woman's womb.
Amen.
Si ndio?
Kumbika. Amen.
Jinsi mtoto anavyoumbika tumboni mwa mama na jinsi tunavyombeba Yesu, si ndio?
Amen. Kristo Yesu. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
So maana nataka kumaliza, tumeona huo uhusiano mwingi.
Amen.
So it's very haiwezi isha leo. Hii ni topic sermon kubwa sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nafaa pia tuende tukaone the characteristic of a carrier of Christ.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, huyu anayembeba Yesu anafaa kuwa namna gani?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Mfano.
Haleluya.
Amen.
Tunafaa kuwa tena tujiulize faida za kumbeba Yesu. Haleluya. Je, kumbeba Yesu kuna faida? Bwana asifiwe sana. So hili tutakuja kujifunza hapo baadaye. But la maana ni kwamba once we carry Christ in us, we become vessels of honor.
Mara tunapombeba Yesu tunafanyika vyombo vyenye heshima.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na Mungu wetu ni mwema sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
So tafadhali kubali kumbeba Yesu.
Oh yes.
Haleluya.
Amina.
Ukubali kumbeba.
Yes.
Hapa hakuna shortcut. Unapokuwa muumini unambeba Yesu.
Mkwe.
Hakuna shortcut.
Amina.
Hakuna shortcut.
Hakuna la mkato.
Hakuna.
Amen.
Unambeba.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana yeye ni wa maana sana katika maisha yetu.
True.
Yeye ni wa maana sana. Yeye ni wa maana.
Is worthy.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoenda nyumbani ukatafakari haya maneno na ukaweza kujiuliza, hey, je, mimi nimehitimu kumbeba Yesu?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Am I qualified to carry Jesus?
Haleluya.
Amen.
Ujiulize katika mienendo yako, je, nimehitimu kumbeba Yesu?
Oh yes. Uh-huh.
Ujiulize katika makusanyiko yako yote, do I portray a picture of a carrier of Christ?
Uh-huh. Yes. Je, inaonyesha picha ya kumbeba Yesu?
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
And you know one thing?
Unajua jambo moja?
Haleluya.
Amina.
Mwanamke anapombeba mtoto, Bwana asifiwe sana, haijalishi, lakini lazima tutaona amembeba mtoto.
Ehe. Amina. Hata afiche.
Hata afiche, lazima itaonekana.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
So kama umembeba Yesu, hata ufiche namna gani, lazima watu wataona amembeba Yesu, lakini anajificha ficha kwa mambo ya ulimwengu.
Yes. Aha. Watatu. Oh yes. Hallelujah. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Lazima watu wataona amembeba Yesu huyu, ameokoka, lakini mambo ya dunia hii inamshinda.
Ehe. Yes. Aha. Yes. Yamsonga pale.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Kwĩhithania.
Ukehithania no nginya tuliona, lazima tutakuona.
You have to see.
Haleluya.
Amen.
Unajaribu leo usikie kaskado kama mtu ameokoka hapa kadogo, hai kanaenda mpaka Kameme.
Ehe. Eh. Kataenda mpaka kwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana yeye amebeba mwangaza na anaangaza.
True. Amen.
So anapokosea kidogo anaonekana sana.
Kidogo tu. Ah, true.
Kinya.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hiyo.
Haleluya.
Amen.
Vessel that is the carrier of Christ. Haleluya.
Chombo chenye kubeba Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
So mahali tumefika, are you a carrier of Christ?
Je, wewe ni chombo cha kubeba Yesu?
Bwana asifiwe.
Amina.
Ujipime, ujiulize, je, mimi ni chombo thabiti?
Eh? Oh, hallelujah.
Bwana asifiwe.
Oh my God.
Haleluya.
Have mercy on me.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa mwangalifu sana.
Be watchful.
Kuwa mwangalifu.
Be watchful.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpaka Yesu aibuke aumbike kabisa ndani mwako.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mpaka Yesu atakapoumbika kabisa katika mioyo yako.
Amen. Ni kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
So mimi sitaki kuwachosha na maneno. Point is home. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Be a carrier of Christ.
Ujumbe umefika nyumbani kuwa chombo cha kumbeba Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
One, you must be watchful.
Lazima uwe mwangalifu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Every Christian must be watchful.
Kila Mkristo lazima awe mwangalifu.
Hallelujah.
Amen.
Kwa ajili unambeba Yesu ndani yako.
Because you carry Jesus in you.
Si ndio?
Amen.
Kuwa mwangalifu zaidi.
Amen.
Unapoenda nyumbani kuwa mwangalifu zaidi.
Yes.
Unapoenda katika makusanyiko yote kuwa mwangalifu zaidi.
Amen.
Maana ndani yako kunaye ambaye ni mwangaza.
Oh yes.
Na kunaye, haleluya, ambaye ana nguvu.
Amen. Aliye hai. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
So nadhani mambo iko sawa. Si ni sawa sawa?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tell your neighbor, the carrier of Christ.
Mwambie mwenzako mwenye kubeba Yesu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haya, haya.
Haya.
Do you know one thing?
Unajua jambo moja?
Mwana nilikuwa nimesahau, mwanamke anapobeba mtoto huwaga anaenda anadungwa sindano. Tetanus.
Ya kuzuia maradhi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na si ati amekatwa. Unajua saa hii kama mimi nikikatwa nitaenda nidungwe tetanus.
Ehe.
Si ndio?
Yes.
Nitaenda nidungwe, sikukatwa. Mwanamke anapobeba mtoto, haleluya, lazima aende adungwe tetanus.
Amen. Amina.
Sha.
Ni kweli.
Si kwa ajili yake, kwa ajili ya mwenye amebeba ndani yake.
Ni kweli.
Anafaa kulindwa kwa ulinzi wa kipekee.
Amen. Hivyo nitadungwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Pia sisi wa Kristo tunapombeba Yesu lazima ukuje mahali kama hapo unadungwa tetanus.
Hallelujah. Amen.
Unaambiwa wewe kama mbeba Yesu, wacha hii tabia mbaya, unadungwa sindano.
Yes. Amen. Oh yes.
Unasikia kauchungu kidogo hapo.
Kama huyo daktari.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Saa ingine hata unaruka kidungwa.
Yeah. Saa zingine unakuja hapa unadungwa sindano, unasikia hiyo ina uchungu sana. Kwanza unapotea kidogo. Unapotea. Lakini si kwa kupenda kwako.
Amen.
Ni yeye aliye ndani yako.
Amen.
Lazima apate afya.
Oh yes.
Hey.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Yeye aliye ndani yako ndiye anayefanya udungwe.
Yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye aliye ndani yako.
Yes.
Ha. Sio mchezo.
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Najua kwa sababu tulikuwa na hii mtoto wa kwanza anaitwa Presi.
Yes.
Presi mama yake hakuwa anakunywa maji hii ya mto ya tap.
Aha.
Presi ni mtoto alikuwa na maringo sana. Haleluya.
Amen.
Mama yake alikuwa anakunywa maji ya chupa
Ya dasani.
Tikeri gate.
Hey.
Mbia hii maji ingine iko na impurity. Anaumwa na tumbo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hakuwa anaumwa na tumbo juu ya yeye, ni mwenye amebeba ndani.
Hapana. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Kuna gharama.
So tunapombeba Yesu hatutaenda tukikunywa maji ovyo ovyo kwa njia.
Hey.
Hallelujah.
Kuna gharama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Since Yesu mwenyewe ni maji ya uzima, lazima tukubali kunywa kutoka kwake.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Yesu mwenyewe ni maji ya uzima, si ndio?
Amen.
So kubali kumbeba Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Tuko pamoja?
We together.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna kujificha.
No hiding.
Kwa Mungu hakuna birikicho. Si birikicho.
Ati hide, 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 see.
Hakuna hide and seek.
Hide,
Birikicho ni hide and seek na wewe.
Mama.
Na Nyalugenya.
Ni jifiche ni kutafute.
Birikicho ni hide and seek. Kwa Mungu hakuna hide and seek.
Hakuna kitu kama kile.
Ati wacha nijifiche kidogo. Nifanye tu mambo twangu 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 hapa.
Munitafute.
Alafu nitokee tena. Hakuna.
Ni kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu ni kukubali kumbeba yeye.
Amen.
Na kuenda naye yeye. Katika kila hali yeye.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumeshikamana hapo. Tumeshikamana hapo.
Kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Unapombeba Yesu, ujue umebeba kitu cha maana.
Amen.
Yesu anapokuja na kuangazia.
Ni kweli.
Yesu anapokuja, yale mambo hayakuwa yameubika yanaubika tena.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
Mimi sina mengi.
I have no much.
Hiyo part 1 imemalizika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumeenda tu just introduction of a Carrier of Christ. Very bold, is bold, is bold. Ni kubwa sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
So with the time nitakuja kujifunza hayo mengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
About the Carrier of Christ. Sio ni sawa sawa?
Amen.
So Mungu awabariki sana na wazidishie.
Amen.
Na neema ya Bwana ikawe naye.
Oh yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
So tafadhali, tafadhali nakusihi.
Please.
Kama Mkristo,
I beg you. Amen.
jifunze kumbeba Yesu.
Amen.
Sio ni sawa sawa?
Amen.
Sio ni sawa sawa?
Kabisa.
Jifunze kumbeba without shortcut. Hakuna shortcut. Hakuna.
Hakuna cha mkato.
Ni kumbeba Yesu.
Amen.
Na yeye.
Amina.
Na yeye pekee.
Kabisa.
Unang'aa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Ukiwa na Yesu unang'aa.
Ni kweli.
Si ndio?
Yeye ni mwanga.
Maana yeye ndiye mwanga.
Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
So mimi sina mengi. First introduction ndio hiyo. Mungu awabariki sana, wazidishie. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa neno lako. Neno lako ndio mwanga unaotumulikia. Ni asante Bwana kwa uwepo wako, kwa nguvu zako. Umetenda maajabu na makuu. Tawala ukatamalaki mfalme katika jina la Yesu Kristo. Ukatutende mema, ukatuonekanie. Ni asante kwa neno lako. Tuma Bwana ukazidi kutuangazia neno lako mfalme katika jina la Yesu. Tukaangae na tukang'ae. In the name of Christ Jesus. Kila jambo Bwana tulipeana kwako, ukatuguse kwa uguzo wa kipekee katika jina la Yesu. Kila jambo Bwana ambalo limekuwa mlima, tuma Bwana ukaje mahali hapa na ukatuangazie katika jina la Yesu. Katika kila giza la aina lolote Baba, tukubali ukatuangazie hadi katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti. Napoendelea na ibada zingine, uwe nasi na ukatuonekanie, maana wewe ni mfalme, hakuna kama wewe. Yaani katika jina la Yesu tuomba na kushukuru. Amen, amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Asante sana.
Pigeni makofi.